Ehe. Awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa tena siku hii njema na tumeweza kukutana hapa chini ya mti huu kwenye eneo la Kipamba tukiwa wazima wa afya. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini jambo la pili, Sheikh mkuu wa mkoa, mimi nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa dhati ya moyoni kwa uamuzi uliochukua wa kufika hapa Kipamba na kuja kuonana na Watanzania halisi. Kimsingi tukisema Watanzania, Watanzania halisi ni hawa wana wa Kipamba ambao leo hii unaona mbele yako. Hata wewe ukiangalia mzee kama yule unaweza kumfananisha na Mtanzania gani hapa? Yaani hawa ndio Watanzania halisi. Na mimi nikwambie, kwa mara ya kwanza kwenye ardhi hii kiongozi wa dini ya Kiislamu kufika ni wewe. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana Sheikh. Hapa wamefika viongozi wengi wa kitaifa, wamefika hapa, lakini mpaka kuna watu nakumbuka kama kuna watu wa Uarabuni wamewahi kufika hapa, lakini hakuna kiongozi wa mkoa amewahi kufika hapa. Wewe ndio kiongozi wa kwanza kufika hapa mkoa kwa dini ya Kiislamu. Wakristo wamefika mara nyingi kidogo na wamejenga, kuna darasa moja pale, madarasa mawili wamejenga kwenye ishu ya msingi hapa, na juzi tumepata usajili na wamekuwepo, wamekuwa wakifika hapa mara kwa mara, lakini kwa sababu nchi hii ni moja na haina dini isipokuwa watu wake wana dini, maana yake ujio wako hapa leo hii unaweza ukavuna ukapata na waumini hapa, mwisho wa siku ukajenga na msikiti hapa. Nikukaribishe sana Sheikh mkuu wa mkoa, karibu sana. Lakini baada ya maneno haya, naomba tu nikwambie hapa ndiko mahali watu wanapata baraka. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwaka 2015 kabla ya uchaguzi alifika hapa. Alipofika hapa alionana na hawa kina bibi wamekaa hapa, wakampa mkono. Alipotoka hapa, alipofika kwenye jimbo la Ruangwa, akaenda kushinda ubunge. Baada ya kushinda ubunge akawa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati ule akiwa naibu waziri tu TAMISEMI, tena anashughulikia elimu, waziri mdogo kabisa. Lakini kutoka unaibu waziri mpaka waziri mkuu. Sasa isije ukashangaa leo hii ukatoka hapa Kipamba ukapata baraka ya Kipamba, kutoka hapa unakuwa mufti mkuu wa Tanzania. Asalamu alaykum. Kwa hiyo mimi nakuhakikishia kwamba hapa ndiko mahali pa kuteka baraka. Kipamba ndo hii, Mkalama ndo hii, Mwangeza ndo hii. Yaani ukizungumzia wilaya Mkalama hujafika Kipamba, maana yake bado hujafika wilaya Mkalama. Ukizungumzia kata ya Mwangeza hujafika kwa Tanzania halisi, wewe hujafika kata ya Mwangeza. Lakini ukizungumzia Munguli ni lazima useme Kipamba. Hapa viongozi wengi wamefika kama nilivyokuambia. Mheshimiwa katibu mkuu wa kipindi hicho wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Kinana aliwahi kufika hapa hivi. Alipotoka mambo yakaharibika kidogo. Leo ndo makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ndiye aliyoko pale mbele, na sisi tunampigia saruti. Lakini kama itoshi, Sheikh mkuu wa mkoa, nyumba hiyo unayoiona hii ndo nyumba halisi ya Kihadzabe, ndo nyumba ya asili, na hii ni nyumba ya chifu. Kiongozi yote akija hapa lazima aingie pale. Akiingia pale anataka baraka, akitoka hapo mambo yake yamenyooka. Kwa hiyo nakuomba baada ya hotuba yako hapa ufike uingie pale uone ile nyumba, upewe na maelekezo ya jinsi ya kuishi kwenye hiyo nyumba, kwa sababu hapo anaishi baba, mama, watoto na wajukuu hapo ndani. Ukitoka hapo, mimi naamini utakuwa umeteka baraka. Ukitaka baraka, manake ukitoka hapa hivi mambo yako yamenyooka, yamenyoka na yamenyoka kabisa. Lakini niombe, karibu tena kwenye kata ya Mwangeza, karibu tena hapa Kipamba. Leo hii unapokuja isiwe mwanzo, lakini pia isiwe mwisho. Karibu na siku nyingine, kwa sababu ukija mara mbili mara tatu, mwisho wa siku utajenga msikiti hapa. Tukijenga msikiti hapa, maanake mimi mambo yangu yanakuwa swadakta. Kwa nini? Maanake mimi kazi yangu ya kuhubiri amani, nyie mnakuwa mnanisaidia. Wakipiga huku wanapiga huku, mimi mambo yangu nikifika hapa mimi kupiga yena yena, mambo yanaisha. Kazi ya kuhubiri amani kwamba acheni kula bangi, acheni kufanyaje, anakuwa madogo. Nyie ndio mnatusaidia sisi kama serikali. Kwa hiyo mimi nikuombe sana, karibu sana hapa. Baada ya maneno haya, Sheikh mkuu wa mkoa, najua umekuja vizuri na tumewasiliana muda mrefu, na tangia nakumbuka mwaka jana ulikuwa ukinipigia simu unaniambia bwana, mimi nataka kwenda kwa wale wa Tanzania halisi. Nikamwambia ratiba zako zikikaa vizuri basi tutakwenda, na ukaniambia tukazungumza siku ya tarehe ngapi, ukaniambia kwamba utakuja tarehe juzi siku ya Alhamisi. Nikakuomba kwamba nitakuwa na vikao, naomba tusogeze siku ya Jumamosi. Na mimi ninadhani kwamba siku aliyoipanga Allah kwa ajili ya kuja hapa ni leo, ni leo, na ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo nikukaribisha sana. Baada ya maneno Haya ninao wananchi wa hapa Kipamba. Hii ni jamii ya Wahazabe. Kimsingi hapa jamii hii hapa kwenye kitongoji hichi yanaishi makabila matatu. Kuna kabila ya Watatoga ambayo nyie mnapenda kuita Barabaija ama Mang'ati, wako kwenye kitongoji hichi. Lakini kuna Wasukuma wako kwenye kitongoji hichi. Wenyeji wa kitongoji hichi ndo hawa ambao leo hii wako mbele yako na wewe unawaona. Kitongoji hichi kina kaya nyingi, lakini jamii ya Wahazabe ina kaya 46. Sheikh, kaya 46, lakini wakazi wake ni 250 ya watu wa Kipamba. Kaya ni 46, wakazi wake ni 250 na hawawezi kuzidi zaidi ya hapo. Kwa maana hiyo, hawa ndio watu ambao utaongea nao na wengine, kwa sababu sisi wananchi wa hapa Kipamba, jamii ya Wahazabe, tunakula vyakula vya asili. Sisi tunapiga matunda, matunda yenyewe sio ndizi, sio embe, sio mapera, ni mabuyu, ukwaju, na matunda mengine ya mwitu. Lakini sisi tunapiga hapa asali. Wakati tunashuka pale unaona kuna mizinga imetundikwa mingi. Serikali imetuletea mizinga ya kutosha. Tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tangia enzi ya Mzee Kone. Kila mkuu wa mkoa akifika hapa tuletea mizinga. Mizinga 100, 200. Leo hii tuna mizinga zaidi ya 600 hapa. Tunakula asali. Lakini kama haitoshi, sisi watu wa Kipamba tunakula nyama. Nyama yenyewe ni nyama pori, sio nyama ya ng'ombe. Ikitokea nyama ya ng'ombe inshallah tunashukuru, lakini sisi tunapiga nyama pori. Kwa hiyo pamoja na hiyo, sisi hapa hivi tunakula mizizi. Mizizi yenyewe sio mihogo, sio viazi, mizizi pori. Ndio maana unaona watu wana afya njema, wako sawa sawa, maradhi hapa yanapita mbali. Hapa kuna dispensary kwa ajili ya kliniki tu, lakini mambo ya kuja kuumwa vichwa hapa hivi hapa hayapo, kwa sababu wana wako vizuri wa kula vyakula vya asili. Pamoja na hilo, haituzuii kula vyakula vingine, kwa sababu siku hizi kuna mchele, kuna mahindi. Kwa hiyo ukituletea wali hapa tutatandika. Na mimi naamini nilikuwa nachungulia mwenyewe gari naona mambo sio mazuri. Ukitushushia mzigo hapa tunashukuru. Lakini kama haitoshi, watu hawa tuzungumza na wewe kwamba kwa sababu ni jamii ambayo haiwezi kujitafutia riziki yake, hawawezi kwenda kushika kibarua, hawana majembe, hawana mikono ya kulima. Kwa hiyo mara nyingi shehe, hawa watu wanahitaji msaada mkubwa wa kibinadamu. Ukituletea hapa hivi nguo, hata kama zimevaliwa na ndugu zetu kule, lakini mwisho wa siku wakaamua kutufanyia Uislamu, wakatuletea sisi hapa, sisi tutapokea na tutavaa na naamini tutapendeza, kwa sababu hata ikija namna gani, wewe ukileta kanzu sisi tunatandika, ukileta barakashia sisi tunatandika, ukileta jinsi sisi tunapiga na tunapendeza. Na nilizungumza na wewe ukaniambia kama umeniambia vitakuja vizuri. Mimi nishachungulia huko, kwa hiyo kaeni mkao wa kupendeza kupendeza oye. Hapo vipi? Hivi mpaka saa hizi sijatosha tu kwa diwani wenu. Baada ya maneno haya, naomba nimtambulishe. Kuna katibu wetu wa asasi ya Kihadzabe, Jacob, mahali ulipo naomba usimame. Naomba ujitambulishe kabisa kwa majina wakusikie. Hebu sogea.
Kwa majina naitwa Jacob Edward Lubumba, ni mwenyekiti wa asasi ya Kihadzabe.
Asante. Tunaye mwenyekiti wetu wa jamii. Wewe mwenyekiti wa asasi. Tunaye mwenyekiti wa jamii ya Kihadzabe, Mzee Mashimba. Hebu sogea huko bana. Mtana bawa. Karibu bawa.